Praise the Lord. I take this opportunity to greet you all and to invite you for this devotion this morning, wherever you are. My name is Reverend Patrick Oigo from House of Glory Blessed Church, Karen End. And I want to thank you. I want to thank the Hope TV for giving me the opportunity to be here. I want to bring the Word of God briefly to you wherever you are joining us. This week I'll be speaking on the topic divine visitation, divine visitation. And I believe God is going to speak to you, speak to your family. God is going to minister to you. You are going to encounter the divine power from the Lord. Allow me to read the Word of God from the book of Genesis chapter 12 from verse 1. The Bible says, the Lord had said to Abraham, go from your country, your people, and your father's house to the land I will show you. I will make you into a great nation. I will bless you. I will make your name great. I will be a blessing. I will bless those who bless you. And whoever curses you, I will curse. And all people on earth will be blessed through you. So Abraham went out, the Lord had told him, and the Lord went with, and Lot went with him. Abraham was 75 years old when he set out from Haran. He took his wife Sarai and his nephew Lot, all the possessions they had accumulated and the people they had acquired in the Haran. And they set out for the land of Canaan, and they arrived there. Verse 6, the Bible says, and Abraham traveled through the land as far as the site of the great tree of Moreh at the Shechem. At that time, the Canaanites were in the land. Verse 7, which is the last verse, the Lord appeared to Abraham and said, to your offspring I will give this land. So he built an altar there to the Lord who had appeared to him. And may God bless his word. Remember, I said in the beginning, I'm going to share briefly this morning. The topic is divine visitation. We are able to see from the book of Genesis concerning Abraham when God appeared to him and he called him. One thing we are able to see divine visitation when God visited him through the call. God called him. Na Mungu alipomuita, tunaona hapo ndio safari ya Ibrahimu ilianza na mwito wake ulipoanza mahali pale, kwa sababu alipoitwa na Mungu, Mungu akampa mwelekeo, Mungu akampa mpangilio wake kuhusu maisha yake. Na asubuhi ya leo ningependa kusema ya kwamba unapotembelewa na Mungu, huo unakuwa ni mwanzo wa maisha yako kutembea na Mungu, inakuwa ni mwanzo wa kunenewa na Mungu, inakuwa ni mwanzo wa kupewa maono yale Mungu ako nayo kuhusu maisha yako. Kumbuka ya kwamba maandiko yanasema in the book of Jeremiah 29 verse 11 ya kwamba Mungu wetu ako na mipango mema kuhusu maisha yetu, mipango ya kutufanikisha, mipango ya kutupa ushindi, mipango ya kutupigania, mipango ya kukusimamisha, mipango ya kutembea na wewe. So Mungu alipomuita Ibrahimu akamwambia ile mipango alikuwa nayo kuhusu maisha yake. Na hiyo tunaiona katika maandiko in verse 2 alimwambia ya kwamba I will make you a great nation, nitakufanya uwe taifa kuu. Akamwambia kwamba nitafanya jina lako liweze kuwa jina kuu. Baadaye akamwambia kwamba nitakufanya uweze kuwa baraka hata kwa watu wengine. Kile ningependa kusema ya kwamba siku hii ya leo na asubuhi ya leo ni kwamba Mungu anakuita na Mungu angependa akutembelee, lakini kabla Mungu akutembelee kuna mambo Mungu angependa uwe tayari kuyahusu, ya kwamba atakapokuita na kunenee uwe tayari kusikia sauti yake na uwe tayari kutii sauti yake. Because Ibrahimu aliposikia sauti ya Mungu, Mungu baada ya kumuita alitii sauti yake, na baada ya kutii sauti ya Mungu, basi Mungu akampa mwelekeo, Mungu akampa maono yale alikuwa nayo kuhusu maisha yake. Na kutoka mahali pale tunaona mabadiliko makubwa. Wacha nielezee mahali pale ya kwamba Mungu alimuita akiwa the age of 75 years. Lakini baadaye tunaona ya kwamba baadaye Mungu alimbariki na mwana by the name of Isaac akiwa at the age of 100 years. Hii ina maana ya kwamba alitembea na Mungu baada ya kubarikiwa, alitembea na Mungu kwa miaka kama 25 years. Ina maana ya kwamba ni mtu alikuwa na subira, ni mtu alikuwa na uvumilivu, ni mtu alikaa akimtazamia Mungu na akifanya makusudi ya Mungu. So ningependa niweze kukupa points kadhaa zitakazo kuelekeza ndiposa uweze kuelewa umuhimu wa kutembelewa na Mungu. Na ni ombi langu ya kwamba siku ya leo kupitia programu hii, kupitia TV hii ya Hope TV, ya kwamba Mungu aweze kukutembelea kule nyumbani. Mungu akutembelee mahali unafanya kazi. Mungu akutembelee mahali unafanya biashara. Mungu atembelee watoto wako, ende kawa wamepotea, wamefungwa na madawa ya kulevya, hawana tumaini. Maybe ulimaliza shule na una kazi, unaona kama umekata tumaini. Vile Mungu alimuita Ibrahimu, anaweza kukuita leo na akupe mwelekeo wa maisha yako, na maisha yako yatabadilika. Ende kawa umeanza biashara, unaanza inaanguka, unaanza inaanguka, lakini leo Mungu amenituma na amenituma niweze kuletea ujumbe ya kwamba ni siku yako ya kutembelewa na Mungu. Na utakaposikia sauti ya Mungu na uweze kuitii, basi kuanzia pale kuna yale Mungu ataenda kuyafanya maishani mwako na unaenda kuexperience ukuu wa Mungu. Point number 1 tunaona hapa ni kwamba wakati wa kutembelewa na Mungu ni wakati wa kuexperience mabadiliko maishani mwako. You'll be able to experience divine transformation. So tunaona ya kwamba huyu ni mtu Mungu alimuita, na baada ya kumtembelea Mungu akamnenea ya kwamba maisha yako sasa hautakuwa mtu wa kawaida, utakuwa mtu mkuu. Nitakufanya uwe taifa kuu. Ende ikawa alikuwa taifa ndogo, lakini Mungu anamwambia kwamba I will make you a great nation, which means ya kwamba God has power to raise somebody to make him a great nation. Maybe today your family is a small family, haijulikani, lakini Mungu ananena ya kwamba siku ya leo ako na capacity, ako na uwezo wa kukuinua, aweze kubadilisha maisha yako, aweze kukufanya taifa kuu. So ninakunenea katika jina la Yesu Kristo ya kwamba waja Mungu akufanye kuwa taifa kuu. Usijione mtu mdogo, lakini jione mtu ule Mungu ako na uwezo wa kumuinua, aweze kumfanya aweze kuwa taifa kuu katika jina la Yesu Kristo. Jambo lingine, point number 2, ni kwamba Mungu aliweza ku reaffirm mipango yake katika maisha ya Ibrahimu. Ndiposa akamwambia ya kwamba niko na mipango miema, na mipango niko nayo ni mipango ya kwamba ya kufanya jina lako liweze kuwa jina kuu. Jambo lingine Mungu aweza kureaffirm kwake ya kwamba I will make you to be a blessing, which means ya kwamba hautakuwa baraka tu kivyako, lakini kukupitia watu wengi watabarikiwa. Asubuhi ya leo unanisikiza mahali pote ulipo, ama siku hii ya leo, ni ombi langu mahali ulipo, tambue ya kwamba ukimwamini huyu Mungu, uamini neno lake, uwe na imani kwake, ako na uwezo wa kukufanya uwe baraka kwako na hata kwa watu wengi. Uwe baraka to your family, to where you work, in your office, in your business, you can be a blessing to other people, because the same God, the same grace ilimuinua Ibrahim, baadaye akakuja kuwa baba wa imani. The same grace inafanya kazi hata siku ya leo katika jina la Yesu Kristo. Point number 3 ni kwamba unapotembelewa katika njia ya kiungu, divine visitations, Mungu anapokutembelea anakupa instructions. Na hapa ndio watu wengi huwa wanapotea njia kwa wakati mwingine. Mungu anawatembelea na anawapa maagizo fulani ya kufanya mambo katika njia fulani, then wanapuuza maagizo ya Mungu. Ibrahimu alipewa maagizo atoke kwa watu wao, atoke kwa jamii yao na aende mahali Mungu alikuwa anamwelekeza. Yeye ndiye alipewa hiyo instruction. Sema ya kwamba na wewe leo utoke kwenu, hapana. Sikiza sauti ya Mungu. As you walk with God, God might give you a unique instructions. Na hiyo instructions ndio itakayo kuelekeza to your destiny, even to your future. So ni vyema kuwa na masikio ya rohoni, masikio yatakayesikia sauti ya Mungu, masikio yatakayesikia kile Mungu ananena. Umesikia sauti za wanadamu miaka mingi sana, lakini siku ya leo Bwana amenituma kwako ya kwamba Kuwa tayari kusikia sauti ya Mungu. Utakaposikia sauti ya Mungu na uweze kuitii, maisha yako hayatabaki vile tena. Unaenda kuona ukuu wa Mungu, unaenda kuona mkono wa Mungu juu ya maisha yako. Jambo lingine tunaliona hapa number 4, Mungu alimwambia kwamba I'll make you a great nation, nitakufanya uwe taifa kuu. Kile Mungu alikuwa ananena kwake ni kwamba niko na uwezo wa kukuinua, uwezo wa kukufanya uwe taifa kuu, uwe mtu mkuu, uwe mtu mwenye aliye na uwezo, uwe mtu mwenye aliye na influence, uwe mtu atakaye cause impact katika jina la Yesu Kristo. So Mungu ako na uwezo wa kukuinua na kukuweka katika viwango kama hivyo. Jambo lingine Mungu akamwambia kwamba I will bless you. Mungu wetu, our God is a blessing God, is God who blesses his people. Our God does not curse people, but he blesses people. So Mungu anapokuita, akuiti akulaani, hapana. Hata kama unapitia changamoto, Mungu anakuita ndiposa aweze kukubariki. The last point ni kwamba alimwambia kwamba I will make you to be a blessing to other people. So ni ombi langu kwamba you will be a blessing to other people. God will use you to do great things. You are going to be a blessing to our nation, a blessing to your community, a blessing to your family. That is my prayer. Kindly allow me to wind up in prayer, and I know God is going to bless you. Before I wind up, maybe you are there, you want to give your life to Christ. I want to give you opportunity just to respond to Christ. You can pray this prayer, and then from there, your life will, God will have a blessing for you to experience a divine visitation. You can pray this prayer. Say, Lord Jesus, I come to you this day. I confess my sin. I seek your forgiveness. Write my name in the book of life. From today, I'm a child of God. I will live for you. I will serve you. I will do your will. I will obey you in Jesus' name. Allow me to pray. Heavenly Father, I want to pray for my brother, my sister who have prayed this prayer, wherever they are this morning. Lord, may you bless them. Lord, I pray the Lord that you may uphold them, sustain them, walk with them, Lord, and let your hand be upon them, and I cover them with the blood of Jesus Christ. Allow me to pray for those who have needs. Maybe you are sick, you have given up because of challenges in life. Allow me to speak a blessing. Father, I speak a blessing to your people. I bless them. Those who are sick, I speak a divine healing. Let your healing hand be upon them in the name of Jesus. I rebuke every evil power. I rebuke every disease. Oh God, I speak a blessing upon them. Lord, let your hand be upon them in Jesus' name. As I wind up, I want to thank you for joining us this day. May God bless you. My name is Reverend Patrick Oigo from House of Glory, Blessed Church, Karen End. Thank you so much. Bye bye. Asante sana.